Ukulima Mwakani by Kaka Sila. Ni karne ya 21, karne yenye madubuwasha, wasemavyo mababu. Ni mwaka wa 2020, ukipenda 2020. Ungana nami hadi tamati kwenye makala ya Ukulima Mwakani, nikupe hondo kamili. Licha ya janga la korona kuleta wasiwasi nchini, wakulima bado wametilia mkazo ukulima na kupanda. Hii ni sehemu moja katika gatuzi la Trans Nzoia, eneo la Maridadi, wengi wakiwa tayari wameshapanda mahindi. Katika kaunti hii ikiwa baadhi ya sehemu inayotegemewa katika upanzi na kutoa mavuno, haswa mahindi nchini. Ingawa mwaka jana wakulima wengi hawakupendezwa na bei ya mahindi kutokana na bei ambayo serikali inunua kwa bei ya chini mno. Hata hivyo, wanaimani kuwa mwaka huu watapata faida ya kuwaridhisha, na hii itafanyika tu ikiwa serikali itanunua bidhaa yao kwa bei ya wastani. Hii itawatia moyo na kupanua sekta hii ya ukulima, kukodesha mashamba zaidi ili kuvuna mavuno zaidi. Wengine tayari walishapanda Januari ili kuvuna mwezi wa 6. Na mahindi hii hununuliwa na wauzaji rejareja na kuichoma na kuyauza mijini na kwenye masoko. Pia wanaunda mitaro ili kuelekeza maji inaponyesha. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hii ni taswira inayojitokeza baada ya mto Kerio kuvunja kingo zake na kusababisha watu kukosa makao, pia maporomoko. Polisi na wasamaria wema waliwanusuru waliojeruhiwa, wakifahamishwa wahamie sehemu iliyo juu. Hii ikiwa ndio mwanzo tu, ungana nami katika sehemu ya pili ya Ukulima Mwakani, nikupe ufafanuzi zaidi. Langu jina Kaka Sila, inshallah.